Mheshimiwa, tunaendelea. Dr. Jasson Rweikiza.
Naomba swali langu namba 117 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, katika jitihada za kutatua changamoto ya upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika vijiji vya Omubweya, Rugaze, Kitwe pamoja na vitongoji vya Amani na Kamukole, serikali imekamilisha utafiti wa maji chini ya ardhi kwa ajili ya kuchimba visima virefu katika vijiji vya Omubweya na Rugaze katika kupitia programu ya maalum ya uchimbaji wa visima 900. Aidha, kazi ya uchimbaji wa visima na ujenzi wa miundombinu rahisi ya kutolea maji point source katika vijiji hivyo itakamilika mwezi Disemba 2024. Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, serikali kupitia bajeti ya mwaka wa fedha 24/25 itafanya upanuzi wa skimu ya maji ya Karabagaine kwa ajili ya kupeleka huduma ya maji katika vitongoji ambavyo havijafikiwa na mtandao wa maji katika kijiji cha Kitwe ambapo utekelezaji wake unatarajiwa kukamilika Oktoba 2024 na kukamilika mwezi wa Disemba 2024 na kunufaisha wananchi wapatao 4002 wa maeneo hayo. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kufanya upanuzi wa skimu ya maji ya Kibirizi kupeleka huduma ya maji vitongoji vya Amani na Kamukole.
Dr. Rweikiza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ninaishukuru sana serikali kwa kuendelea kutuletea miradi ya maji Bukoba vijijini. Kwa kweli jitihada zinaonekana, lakini nina maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, miradi ya maji ya Bukoba vijijini inajengwa na wakala wa maji vijijini RUWASA. Je, Wizara ya Maji ina maslahi gani kwa kutaka kuhamisha miradi hii ambayo imekamilika ili iendeshwe na mamlaka ya maji ya Bukoba mjini BUWASA kinyume na matakwa ya wananchi? Swali la pili, pale Kemondo kuna mradi mkubwa sana wa maji ambao serikali imejenga kupitia RUWASA hiyo hiyo wakala wa maji vijijini wa bilioni 16, lakini sasa hivi umekamilika kwa asilimia 100 awamu ya kwanza. Ni kwa nini maji hayaanza kutoka? Ni kweli kwamba kuna figisu za kutaka kuhamishia mradi huu Bukoba mjini BUWASA?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Jasson Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza kabisa labda niseme hivi. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira na RUWASA kwa upande wa vijijini vyote viko chini ya Wizara ya Maji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhamira ya serikali ya Chama cha Mapinduzi, serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, kujikita kwenye utoaji wa huduma bora zaidi, lakini kuhakikisha tunatoa maji safi, safi, safi na salama. Haijalishi yatatolewa na RUWASA, haijalishi yatatolewa na mamlaka yoyote. Lengo ni kwamba kwanza yawe na bei ambayo haitamuumiza mwananchi. Hilo ndio ambalo tunaliangalia kwa ukubwa zake. Lakini pia chanzo cha kuchukua mradi mwingine kutoka RUWASA kwenda mamlaka, tunaangalia ufanisi la kwanza, la pili tunaangalia mahitaji ya wananchi wa eneo husika, wanahitaji kuhudumiwa na nani, lakini la tatu tunaangalia utekelezaji, jinsi ambavyo mradi ulivyoanzishwa. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe kabisa kwamba hili lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunawaletea wananchi huduma iliyo bora zaidi. Lakini kwenye swala la Kemondo, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa Kemondo nimefika pale. Na nilipofika ni kwamba kulikuwa na mitambo na pampu zilikuwa zijaletwa. Nikatoa maelekezo. Tayari sasa pampu zishaletwa, lakini kilichobaki ni kwenye upande tunaongea na wenzetu wa TANESCO. Kuna mita fulani ambao wanatakiwa kutufungia, na baada ya kukamilisha, na mkandarasi wetu alikuwa anatudai pesa fulani. Juzi wiki iliyopita tumemlipa hiyo pesa na anarudi site, na tutahakikisha kwamba mradi huu unakamilika na kuanza kutoa huduma ya maji safi na salama. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.